Tumsifu Yesu Kristo. Wapenda ndugu zangu waamini wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, waamini wa Parokia Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili Ununio na Watanzania wote kwa ujumla. Napenda kuwakaribisha katika Parokia Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili Ununio. La pekee katika parokia yetu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ametuwezesha kwa takribani zaidi ya miaka 10 tumekuwa katika ujenzi wa kanisa letu ambalo sasa tunaelekea katika hatua za mwisho kabisa kwa ajili ya kulitabaruku, kumtolea Mwenyezi Mungu jengo letu ili liweke wakfu, ili tuweze kulitumia kwa ajili ya ibada takatifu. Basi sasa nawaalika twende tuliangalie kanisa letu namna lilivyo na jinsi tutakavyoweza kuadhimisha tendo hili kuu ambalo Mwenyezi Mungu ametujalia namna ya pekee kabisa. Kikubwa napenda kuwashukuru waamini wa Parokia Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili. Katika miaka yote hiyo wamekuwa wamejitoa kwa hali na mali katika kuhakikisha kwamba kanisa hili linafanikishwa kwa hatua mbalimbali katika kulikamilisha katika ujenzi wake. Kanisa letu kimsingi lilianza kujengwa mwaka 2010 chini ya uongozi wa Padre Richard Tiganya, na kwa namna ya pekee mwaka 2014 Mwadhama Polycarp Pengo aliwekea jiwe la msingi kwa namna ya pekee ili kuweka wakfu kabisa ujenzi wa kanisa hili, ikiwa ni tarehe 11 ya mwezi Mei 2014. Basi tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka kufikia mwaka 2022 hatua za mwisho kabisa za ujenzi wa kanisa letu na hatua za finishing ikiwa nimeshakamilika kwa ajili ya kumkabidhi Mwenyezi Mungu ili aweze kulitia baraka zake, sisi nasi tuweze kujipatia neema tunapoadhimisha matakatifu katika kanisa hili. Basi sasa tulione kanisa letu namna lilivyo. Hili ni lango kuu la kanisa letu, na unapoingia katika lango hili kuu unaweza kaona mlango wetu kwa namna ulivyoandaliwa. Basi mlango huu umeandaliwa ukiwa katika hali ya unadhifu kabisa, na unaweza kaona kabisa aina ya mti ambao basi waamini kwa namna ya pekee wameuchagua. Ni mti ambao basi katika swala zima la furniture unaweza kuona ni mti ambao ni mkongo, ni mti wa gharama kabisa na ni wa kiwango cha juu katika swala zima la kumpendezesha Mwenyezi Mungu, lakini pia kumtolea Mwenyezi Mungu kazi za mikono yetu. Kanisa letu hili kama nilivyosema, ujenzi wake ulianza mwaka 2010 na mpaka mwaka 2022 ndio tunaendelea kukamilisha. Ndugu zangu, kwa upekee waamini wa Ununio ni watu ambao wanampenda sana Mwenyezi Mungu, na hivyo wanapenda kumtolea Mwenyezi Mungu vitu vilivyokuwa ni vizuri na vya pekee kabisa. Kanisa letu limejengwa kwa namna ya kiliturujia kabisa ya Kanisa Katoliki. Unaweza kaona hata katika mfumo wake wa namna wa umaliziaji wa kanisa lilivyokuwa. Sisi tuliamua kwamba tunataka kumtolea Mwenyezi Mungu kitu kilichokuwa bora zaidi. Unaweza kaangalia baada ya kumaliza kanisa na ujenzi mzima, chini tumeamua kutumia jiwe. Tuna jiwe. Hili ni jiwe kutoka Morogoro, na kanisa zima ni jiwe, jiwe tupu. Kuanzia mwanzo tunapoingia kwenye lango kuu, kwenye ngazi tunapopanda ni jiwe. Lakini kwa upekee ukiangalia hata mabenchi ya kukalia, huu ni mti wa mkongo ambao mabenchi haya yameandaliwa kutoka Singida kwa masista wa Pendo la Huruma ambao wameandaa, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, haya mabenchi yameweza kuandaliwa na ndugu jamaa na marafiki na wanafamilia katika Parokia Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, ambapo kila benchi gharama yake kwa kipindi hicho, kipindi tunayaweka miaka mitatu iliyopita, takribani 750,000 kwa kila benchi. Lakini pia upekee tulionao ni namna ya umaliziaji katika vioo vyetu. Kanisa lina zaidi ya watakatifu 47 ambao wamesheheni katika vioo vya kanisa letu. Na upekee ni kwamba tulipokuwa tukifanya umaliziaji wa hili kanisa, tulichoamua kukifanya ni kwamba tunazo jumuiya takribani 24 katika parokia yetu. Hivyo tuliamua kufanya hivi.
Kwamba kila jumuiya ipate jina la mtakatifu wake na picha ya mtakatifu wake, na kila jumuiya iligharimia picha ya mtakatifu katika dirisha. Kwa hivyo katika safu ya chini yote ya kanisa zima ni majina ya watakatifu ambao wanabeba majina ya jumuiya zetu katika parokia. Na juu ya majina ya watakatifu na picha zao utaona kuna vituo vya njia ya msalaba tuliamua kuviweka juu yake. Na kwa upekee kabisa katika umaliziaji wetu, majina ya vituo vya njia ya msalaba au na vituo vya njia ya msalaba vyenyewe, ukiwa kwa nje utaviona katika unadhifu wake, ukiwa kwa ndani utaviona katika unadhifu wake. Kwa hiyo ni picha za HD ambazo zinaonekana ndani na nje na haziwezi kuchuja na za unadhifu wa hali ya juu. Lakini pia tunazo picha za watakatifu katika safu ya pili ya madirisha. Safu ya pili ya madirisha ni majina ya watakatifu na watakatifu ambao hawana jumuiya, kwamba baadaye parokia yetu tunapozidi kukua na kuongezeka, jumuiya zitakazozaliwa zitakuwa zinachukua majina ya watakatifu katika safu inayofuata. Lakini ukiingia kwenye lango kuu juu kabisa kwenye ile pembe tatu, ile triangle iliyopo pale juu, upekee mkubwa, sisi parokia yetu ipo chini ya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, ambaye ni mtakatifu ambaye katika wengi wenye zaidi ya miaka 50 alipotembelea Tanzania walimuona, na ambaye ndio msimamizi wa parokia yetu. Kwa hiyo utaona picha yake imesheheni pale katikati. Lakini pia tunayo sanamu ya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, ndio ipo katika hatua ya umaliziaji, ambayo ndio inabeba jina la mtakatifu anayesimamia parokia yetu. Hivyo katika uwezeshaji wa namna kuona kwamba parokia hii inasimamiwa na Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili Ununio, ndio maana tumeamua kuweka sanamu ile ya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili ambayo sasa nimesema ipo katika hatua ya umaliziaji. Lakini pia tunazo picha za watakatifu mbalimbali. Hawa watakatifu ni nyenzo ambao sisi kama waamini wa parokia Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili Ununio tumeamua kuitumia kwa ajili ya kuweza kujiweka chini ya mikono ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu wao walifanikiwa katika kumpendezesha Mwenyezi Mungu, ili kwamba na sisi katika jitihada zetu za kumtafuta yeye tuweze kufuata nyayo za watakatifu na tukifuata mifano ya maisha yao kama wao walivyoweza kufanikiwa kumtukuza Mungu. Basi kanisa letu sisi lina milango mikuu mitatu. Nimeanza kuingia katika lango lile kuu, lakini tunao mlango mwingine. Huu mlango ambao unatupeleka kwenye groto la Mama Bikira Maria. Tunafahamu kwamba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili alikuwa amesimika maisha yake chini ya ulinzi wa Mama Bikira Maria katika uongozi wake kama Baba Mtakatifu. Kwa hiyo mtu anapotoka hapa kanisani akitaka kwenda kwenye groto la Mama Bikira Maria, anapita katika mlango huu na moja kwa moja anafika kwenye groto la Mama Bikira Maria ambayo lipo katika hatua za mwisho, na baada ya miezi kama miwili mitatu tutakuwa tunalifanikisha katika ukamilishaji wake ili tuweze kulitumia. Lakini pia tukienda mbele, kanisa letu namna lilivyokaa katika mpango wake wa ukaaji, tunazo safu kuu nne. Kuna safu ya kushoto ambako ndiko wanakwaya wanapokaa na mfumo ambao umeandaliwa kwa ajili ya kinanda na mfumo wa sauti kwa ajili ya waimbaji. Tukija katikati tunayo safu ambapo waamini wanakaa na safu nyingine mpaka kule mwisho. Alafu tunayo safu hapa mbele ambayo ina ngazi takriban tatu na ya nne unafikia sehemu ya madhabahu. Kama nilivyosema mwanzo, kanisa letu sisi tumeamua kutumia jiwe. Ni jiwe kutoka Morogoro ambalo ndio limesheheni kanisa letu zima. Lakini pia umaliziaji wa madhabahu yenyewe kuanzia kisima cha ubatizo ni jiwe kutoka Ndanda. Tuliamua tutumie jiwe la thamani kubwa zaidi kuliko ile la Morogoro. Kisima cha ubatizo kutoka Ndanda ambacho namna mfumo wake baada ya mtu kubatizwa, maji tumeyatengenezea mfumo ambayo yanapita chini yanaenda kuungana na water table ya chini ambayo Mwenyezi Mungu kutoka hapo anatujalia sisi maji. Lakini tunayo mimbari ya masomo na yenyewe kutoka Ndanda ambayo ni jiwe la namna ya pekee kabisa.
Tunayo pia madhabahu kuu, unaweza ukaiona hata nyama yake namna ilivyo. Hii nayo ni kutoka Ndanda, ni jiwe lenye thamani kubwa kabisa. Na katika siku ya kutabarukiwa kwa kanisa letu, altare hii ndiyo itawekwa wakfu kwa ajili ya maadhimisho ya sadaka ya misa takatifu kwa liturujia ya pekee kabisa ambayo yenye kufurahisha, ambayo Baba Askofu Mkuu Dr. Deus Ruwaichi ataifanya akishirikiana na maaskofu wengine pamoja na mapadre. Na hapa ni sehemu ambapo ni kaburi masalia ya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili yatakapozikwa kwa namna ya pekee na kutakatifuzwa kwa hii altare takatifu kwa ajili ya kutolea sadaka ya misa takatifu. Lakini pia tunayo mimbali kwa ajili ya matangazo mbalimbali. Hii nayo ni jiwe kutoka Ndanda ambalo tuliamua kwa namna ya upekee kabisa tumtukuze Mwenyezi Mungu kwa kazi za mikono yetu, tumtolee kitu kilicho bora. Hapa mbele tunao uso wa altare. Huu uso wa altare kwa namna ya pekee tunapenda kuwashukuru wakina mama wa WATA, ndio ambao kwa namna ya pekee wamefanya kazi ya ziada kubwa kwa ajili ya kupapendezesha hapa mbele. Mfumo tuliamua kutumia sio kuchora, tumeamua kufanya sculpturing, kutumia udongo na kutumia rangi ya thamani kubwa sana ambayo kimsingi kwa hapa Tanzania inapatikana katika visiwa vya Zanzibar, huko Unguja, ndio ambayo tumeamua kutumia kwa ajili ya kuipendezesha hapa mbele. Na tunaona msalaba pale, tuliamua kutumia mbao kwa namna ya pekee mbele kumtukuza Mwenyezi Mungu. Msalaba huu tumeuandaa kutoka Ndanda wenye thamani zaidi ya milioni 3.5. Ni mti wa pekee kabisa ambao unapatikana kutoka Ndanda. Lakini pia ukiangalia hata umaliziaji wa chini, jiwe lile lile kutoka Morogoro kwa namna ya pekee, kama nilivyosema tangu hapo awali kwamba kanisa letu tumeamua kulimalizia kwa jiwe, na viti tumeamua huku mbele kote tuamue tutumie mbao. Tumtukuze Mwenyezi Mungu kwa misitu ambayo ametujalia katika ardhi yetu ya Tanzania, na ndivyo ambavyo tumeamua kumalizia kanisa letu. Lakini pia tumeamua kwamba katika umaliziaji wa kanisa letu tuweze kumtukuza Mwenyezi Mungu kwa kutumia nguzo 12 za mitume na makabila 12 ya Israeli kwa kuweka mabo kabla ya yale mawe ya mitume 12 na makabila ya Israeli, ili tumtukuze Mwenyezi Mungu kwa rasilimali ambazo ametujalia. Ndio tunazo, unaweza kaona pale tunayo stendi ya mishumaa ambayo sika kutabarukiwa kanisa letu. Krisma takatifu itapakwa katika misalaba hiyo ambayo inawakilisha makabila 12 ya Israeli, lakini mitume 12. Lakini mabo hii ambayo tumeiweka imezungushiwa na mti mkongo huu, ni kumtukuza Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya misitu na zawadi ya mimea ambayo ametujalia katika nchi yetu ya Tanzania. Basi na ukitoka katika eneo hili ambapo basi ndio tunapata vyombo vya muziki, tukiingia upande wa huku, huku ndiko sehemu ambako basi tunayo altare, lakini kabla kuingia tunayo sanamu ya Mama Bikira Maria. Unaweza kuona hata umaliziaji wake ulivyokaa. Huu ni mti wa mkongo kwa namna ya pekee kabisa, umechongwa kwa kutumia kompyuta kwa unadhifu mkubwa kabisa. Box hii ambayo sanamu ya Mama Bikira Maria ipo hapa mahali hapa. Na unapotoka hapa sasa ndio tunaingia sasa katika sehemu ambako mapadre wanatumia kwa ajili ya kujiandaa kwa ajili ya maadhimisho ya sadaka misa takatifu. Unakutana na lango hili hapa ambao kwa namna pekee unaweza kuona umaliziaji wake umefanyika kwa unadhifu mkubwa kabisa, ambao umechongwa kwa unadhifu mkubwa kwa vipimo vilivyokuwa sahihi kwa njia ya kompyuta, ili vipimo viwe sahihi kabisa na Mwenyezi Mungu apate kutukuzwa kwa kazi za mikono yetu, kwa nguvu ambazo amewajalia waamini wa Ununio. Ukipita hapa unakutana na korido hii ambayo moja kwa moja inakupeleka katika sehemu ambayo mapadre wanatumia kwa ajili ya kujiandaa kwa maadhimisho ya sadaka ya misa takatifu. Na hapa kuna huu mlango ambao unampeleka mtu kutoka nje, lakini pia tunayo ngazi huku juu. Kwa namna ya pekee tumeandaa sehemu ambayo ipo kwa ajili ya maabudu na ibada mbalimbali ndogo ndogo kwa juu kabisa, lakini pia ipo ofisi ya baba paroko pamoja na halmashauri ya walei. Na huku ndani basi, huku ndiko sakristia, sehemu ya kujiandaa.
Ndio hii hapa. Lakini picha za watakatifu bado zinaendelea katika madirisha yetu yote. Unaweza kaona hapa kuna Mama Teresa wa Calcutta akiwa amemshika mtoto. Na haya ndio makabati yetu ambayo tunahifadhi vitu mbalimbali kwa ajili ya mavazi na vifaa mbalimbali kwa ajili ya maadhimisho ya sadaka ya misa. Lakini pia upekee ambao tuliamua kufanya kwamba padre anapokuja anajiandaa anahitaji hewa nzuri, tukaamua basi tutumie kiyoyozi ili kwamba mtu anapotoka huko amekimbia kwa sababu ya kuwahi kwa ajili ya maadhimisho ya sadaka ya misa takatifu akutane na hewa nzuri. Tunayo makabati ambayo ni mti wa mninga. Tumependa kumtukuza Mungu kwa mti huo na tukapenda tuubakize katika hali yake ile ya kuonekana kwamba ni mti wa mninga. Na hii ndio sehemu basi ambapo padre akishamaliza kuvaa anaweza akajitazama kutoka kwenye kioo ili kuangalia unadhifu wake katika maandalizi yake yote kwa ujumla. Na baada ya hapo, sehemu hii kwa uwezo wake inaweza kuchukua mapadre takribani 10 katika maandalizi yao ya sadaka ya misa takatifu. Na tukishatoka hapa baada ya maandalizi, tunao mlango huu ambao unatupitisha basi kwenda kwenye sehemu ambayo tunaelekea kwa ajili ya maadhimisho ya sadaka ya misa takatifu. Lakini hapa ni mariwato, ni sehemu ambayo basi tunaposhikwa na tunahitaji kwa ajili ya kuosha mikono, ndio sehemu ambayo tunaenda na ambayo tunapata huduma hiyo ndogo ndogo. Lakini pia hapa pembeni tunayo ofisi. Hii ni ofisi kwa ajili ya huduma za kiroho ambayo padre anaweza akaitumia. Kwa hiyo mtu kabla ya kuenda kwenye maungamo, kama naye maongozi ya pekee, anaweza akaenda hapa, na baada ya kutoka hapa anaweza kwenda kwenye kiti cha kitubio. Na huu ndio mlango sasa ambao waadhimishaji wa sadaka ya misa takatifu wanautumia kwa ajili ya kuingia katika hekalu la Bwana kwa ajili ya kumtolea sadaka ya misa takatifu. Basi hili ndio kanisa letu ambalo basi tunategemea mnamo tarehe 2 ya mwezi wa 7, kama Mwenyezi Mungu atakavyoweza kutuamsha na kutuweka salama, tunategemea siku hiyo tunaliweka wakfu. Kwa tendo la kutakatifuza kanisa hili na kuliweka wakfu, naamini kwamba waamini wa Ununio watapata nafasi ya kukutana na Mungu kama vile alivyofanya Mfalme Suleiman. Tunasoma katika kitabu cha pili cha Nyakati sura ya 7 aya ya 6 mpaka ya 16. Baada ya kukamilisha kujenga hekalu ya Yerusalemu, alitolea kwa Mwenyezi Mungu na kuwa wakfu, na Mungu mwenyewe aliahidi kuwamo katika nyumba yetu. Tunaamini kwamba kuanzia tarehe 2 kanisa hili litakapowekwa wakfu na baba na askofu mkuu wetu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi akishirikiana na maaskofu wengine na mapadre, sisi waamini wa Ununio tutapata nafasi ya pekee kabisa ya kukutana na Mungu katika nyumba yake hii, na tukijichotea neema na baraka na mahitaji yote ambayo tunahitaji, ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe basi ni mpaji wetu kwa namna anavyotuwezesha kwa kazi za mikono yetu tuliweza kumtolea kwa miaka takribani 10 tangu tuanze kazi yetu ya ujenzi. Basi napenda kuwakaribisha waamini wote wa parokia Ununio, lakini waamini wote wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam na waamini wote kutoka sehemu mbalimbali za Tanzania kushiriki pamoja nasi katika makuu haya ya kumtukuza Mwenyezi Mungu kwa kazi za mikono yetu ambazo ametusaidia katika kumsimikia jengo hili, nasi tunamkabidhi na tunamwekea mikononi mwake ili aweze kulitumia kwa ajili ya kujalia sisi baraka zake. Nawakaribisha sana tarehe 2 ya mwezi wa 7 mnamo saa 3:30 siku ya Jumamosi, ambapo basi Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi atakapoweka wakfu kanisa hili kwa ajili ya maadhimisho matakatifu kwa Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.